Tena kwa kuja. Nafurahi nikiwaona ndugu zangu, najua kuna mambo mengi ya tuzungumzia. Leta habari.
Kwanza kabisa tukupe hongera. Tunaenda kuzindua ni albamu yetu ya pili, si ndivyo eh?
Na nashukuru. Naam.
Na nadhani umeona kila ambacho kimefanyika kwenye albamu ya kwanza The Kid You Know.
Yeah. Na
Labda utuambie kwa ufupi ulifanikisha kila ambacho ulitarget?
yeah, nashukuru Mungu kwamba album ya The Kid You Know ambayo ni albamu yangu ya kwanza imekuwa na mafanikio makubwa sana. Unajua kawaida mara nyingi tunakuwapo sisi na distributor yetu wanakuwaga wanatupa mipunga kwa ajili ya kuandaa album na nini na kila kitu na kila kitu. Baadaye wanaanza inavyorecoup ile wanakuwa wanaona. Kwa hiyo albamu yangu mafanikio ya kwanza ilikuwa kurecoup kwanza ile hela ambayo ilitoka kwa ajili ya kufanya production na kila kitu mapema kwa haraka zaidi. Ndio ilikuwa mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio mengine iliweza kuvunja record ya kuwa album inayoongoza kwa streaming nyingi kwa platform zote kuliko album yoyote kwenye kipindi hiki. Na hata takwimu zilivyotoka ndio album ambayo inaongoza mpaka sasa hivi. Kuanzia miaka 2 nyuma iliyopita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa mafanikio hayo maana yake inatupa ushawishi sisi kuwapa watu wengine muziki kwenye package kama ilivyokuwa The Kid You Know, sasa hivi natoa The Godson ambayo ni album. Kwa hivyo tunayo furaha kuwaletea album hiyo ambayo tunaamini kwamba ni kali sana. Tumezingatia vigezo, tumejifunza kwenye The Kid You Know, kama kuna mapungufu basi huku tulikuwa tumeyarekebisha. Naamini watu wataenda kupata sound tofauti sana. Yes.
Ni kwa nini mara nyingi hatuoni wasanii mkitoa video za nyimbo ambazo zinakuwa kwenye album zenu? Hata wewe pia kwenye The Kid You Know kuna audio nyingi sana kuliko video ambazo tumezipata.
Kweli. Mara nyingi inakuwaga hivyo kwa sababu unakuta labda focus track ni kadhaa ambazo zinashutiwa videos na nini na nini. Lakini this time around nilichokuwa nimepanga hata management yangu nilikuwa naiambia kwamba hii album itabidi nishoot video nyingi sana kwa sababu ni album kali sana na production za audio tumefanya gharama kubwa sana kwenye audio. Tumeinvest sana kwenye audio na tumefanikiwa kupata audio ambazo ni kali, yani ziko proper. September nitakuwa natoa tu video ya ngoma za kwenye album, na naamini kila nitakapotoa video ya ngoma ya kwenye album itakuja juu, kwa sababu watu pia wanapenda kuona una focus na nini. Watu wanaweza wakawa wanapenda muziki ngoma fulani, lakini wanaipenda wenyewe chini kwa chini wanaisikiliza, lakini siku ukisema kwamba yes sasa hivi naamua kwenda na hii ngoma, watu nao wanaifuata kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo naahidi kwamba nitatoa videos nyingi zaidi kutoka kwenye album.
Okay.
Yes.
Sawa, tuambie maana ya hii The Godson.
Okay, tulipata hilo jina kama tulikuwa na majina mengi sana, lakini mimi nilipendekeza hili kutokana na changamoto na situation nyingi ninazopitia katika maisha yangu. Kitaalamu zaidi hiyo The Godson ukiangalia kwenye makamusi huko wapi wapi wapi, kitaalamuna kabisa wanasema ni mtoto wa Mungu lakini wa ubatizo. Lakini mimi nikasema haya masuala ya ubatizo mimi naweka pembeni hayo, mimi nabaki tu na mtoto wa Mungu. Kwa nini mtoto wa Mungu? Sisi sote ni watoto wa Mungu. Kinachobakia ni wewe tu kukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimekubaliana hilo swala toka najielewa, naamini kwamba nimezaliwa na mama yangu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Neema na baraka zote tunazozipata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye teaser ambayo ili introduce jina, itakupa maana kubwa zaidi ya hilo jina la The Godson. Tunapitia changamoto nyingi, tunapata mafanikio, tunapitia kwenye furaha, kwenye mateso na kila kitu. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja kuishia kwenye mwamvuli ambao Mwenyezi Mungu anatuprotect. Kwa hiyo haina maana tofauti na hiyo kwamba ni mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neema zote, baraka, hizi hits tunazozitoa sio kwa ajili, sio kwa ujanja wangu, ni kwa ajili ya ile tunu ambayo Mwenyezi Mungu amenitunukia mimi, nije niwaburudishe watu, niwaelimishe, vitu vyote viende sawa. Ndio maana ya hiyo album.
Unadhani ujio wa Amara ndo ambao utakuwa ulikupelekea wewe kupata idea ya hili jina la album mpya?
Hivyo vitu vyote sasa tunavijumuisha ndio inatoka hilo jina. Baraka ya mtoto, maisha, mafanikio tulionayo. So kusema kweli mimi nafurahi kwa support ambayo mmekuwa mkinipa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Na naamini kwamba hii album itawa surprise na mtaenda kuenjoy zaidi muziki. Yes.
Wakati umeposti cover pamoja na ile teaser ya albamu yako mpya, comment za mashabiki zilikuwa nyingi wakisema, kuna watu wanasema bwana, tunataka kolabo za Diamond na Alikiba tusizione huku tena saizi, hatutaki kolabo za Bongo tena Marioo kwenye albamu yako.
Naam. Yeah.
Plani yako wewe ni ipi? Kolabo za wasanii wa Bongo tutazikuta tena kwenye The Godson?
Of course, nafikiri nimetoa tracklist na watu wameona. Tumeshirikiana na Alikiba, tumeshirikiana na Harmonize na pamoja na Aslay na Stance. Kwa hizo ndio collab pekee za Tanzania. Nyingine nyingi tumefanya kutoka Nigeria, tumefanya kutoka Rwanda, tumefanya kutoka Ghana, tumefanya kutoka Uganda. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watu, tumeshirikiana nao vizuri. Lakini pia tulikuwa tumepropose pia ngoma nyingi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bahati mbaya au nzuri walichelewa kuzirudisha. Sasa hivi tumezipata hizo, kwa hiyo tunaamini kwamba mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi. Tofauti na kwamba tuna collab ya Nigeria kwenye album, ya Mghana, ya Mganda na Rwanda wawili wako ndani, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo nyingine tutazifanya kwa ajili ya future baadaye. So mimi nashukuru, na hata hivyo watu ambao nimeshirikiana nao kwenye album ni wasanii wakubwa sana. Naamini kwamba kutoka kwenye The Kid You Know mpaka sasa hivi kama mjasikiliza hiyo album tayari mshaanza kuona utofauti ni upi au hatua ni ipi, ukuaji ni upi. Yes.
Imekuwa rahisi sasa hivi tunaona kolabo za Marioo na Alikiba, Marioo na Harmonize, lakini tumesikiliza kionjo cha kolabo ya Marioo na Diamond, lakini hatujaona ukitoka official wimbo.
Naam.
Utatoka lini Marioo?
Naam. Nafikiri utatoka muda ukifika wakati sahihi wa kutoka itatoka, lakini naamini kwamba inaweza ikawa tena kazi nyingine, kwa sababu sisi sote ni watu ambao tunafanya sana kazi na kila siku tunatengeneza sounds tofauti tofauti na nini. So watu watarajie kuona kazi ya pamoja itakuja kutoka, lakini kwenye namna tofauti, kwenye sura tofauti, picha tofauti, sound tofauti, na naamini kwamba itakuwa kubwa na yenyewe. Lakini kwa sasa hivi tufocus na collab ambazo ziko kwenye album. Naamini tumefanya vizuri sana mule na Aslay, Kibongo Bongo tumefanya vizuri sana na Konde. Unajua mimi na Konde tukikutana tunafanya kitu noma kabisa. Tumefanya vizuri na Ali Kiba, tumefanya vizuri na Stance na ngoma tayari imesha hit. Lakini pia na hizo collab ambazo nimezifanya Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana pia. So watu watakuja kuenjoy muziki mzuri sana.
Harmonize juzi amekusifia, anasema wewe ni msanii wake bora wa muda wote kutokana na uwezo wako, package uliokuwa nayo, uwezo wako wa kuandika, lakini namna ambavyo unaingia studio na kamia pia.
Nashukuru sana. Naam. Naam. Naam.
Ngoma ambazo ni nne alisema ambazo mmefanya wote ni umemwandikia wewe na umeandaa kila kitu.
Of course sijamwandikia. Mimi nimeandaa. Yaani mimi naandaa. Unajua mtu anaimba, anaandaa ngoma, idea, beat na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye hiyo nafasi kwamba naandaa. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi sana unakuta mimi nimekaa verse ya kwanza, kwa sababu mara nyingi wazo linatoka upande huu. Lakini verse zake ni yeye mwenyewe ameandika, na nafikiri tunajua umahiri wa Harmonize kwenye uandishi na melodies. Lakini kiukweli nashukuru kwa nafasi ya mimi naye kushirikiana na muendelezo wa kushirikiana. Na hii tunaifanya kwa ajili ya mashabiki zetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri. That's why tumekuwa na collab nyingi ambazo zina faida na manufaa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake pia kwenye album yangu, na naamini kwamba ngoma yangu na Harmonize kwenye album pia itaenda kuonesha makucha. Yes.
Sawa, nikupe hongera bwana wewe na Paula, Mama Amara.
Nashukuru. Asante sana.
Kuna watu ambao mpaka leo Marioo hawaamini kama umewezaje kuishi na Paula kutokana na vile vimbweka vimbweka vyake vile vya mtandaoni.
Haikuwa kitu kigumu kwa sababu yeye ni tofauti na ambaye mnayemuona kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kama mwanamke, anaenda kama mama mtoto, anaenda kama mwanamke wa Marioo. So ameamua kuishi maisha yake halisi. That's why tumeweza kuwa na chemistry nzuri mpaka sasa hivi tupo na hatuoni dalili ya kuachana pia. Yes.
Mlipata baraka za baba na mama, P-Funk na Kajala waliwa bless.
Yeah, of course. Of course. Hata mama yangu pia amebless.
Hata mama pia, Mama Omari naye pia ameweka mkono wake.
Yeah, na familia nzima. Yeah, kabisa.
Tegemee ndoa Marioo kutoka kwenu.
Of course ndio kitu kilichobaki, na kwa sababu tunapendana basi tegemeeni tu muda wote tunatangazia ndoa.
Okay.
Yeah, yeah.
Sawa. Papi, Poshi, Daddy Boy,
Yeah.
Mimi naomba niongezee kwanza hapo hapo kwenye swala la ndoa.
Tuko nao pia.
Kuna comment zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia kuhusiana na hilo hilo swala la ndoa. Wengi wanasema mbona kama hatuoni ndoa ya Kiislamu ikiwepo hapa.
Okay.
Wanahisi labda kwa Marioo anaweza kawa amebadilisha dini, japokuwa kuna stories za chini kwa chini zinavyosemekana kuwa Paula yuko tayari kubadilisha dini ili ndoa ifungwe kwenye engo ya Islamu. Hii imekaaje labda?
Okay. Imekaa vizuri, yani ni kitu ambacho hakina utata wala nini.
Okay.
Tunakubaliana na yote haya yanatokea kwa sababu ya upendo ambao mimi niko nao ndani na Paula pia ako nao. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi watu wangu, ndoa ipo. Ndoa ipo na itakuja. Kama masuala mengine ya dini na nini na nini, yote haya mtakuja kuyajua vizuri, lakini kiukubwa zaidi ndoa ipo na tutakuja tuoane mimi na yeye.
So it's true Paula amebadilisha dini.
Na kwa sasa hivi nafikiri bado kulizungumzia hilo, tutalizungumzia kwa baadaye kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
So ndoa mmepanga kufunga labda baada ya Amara kufika miaka mingapi?
Na tutawaambia.
Hakuna mpango pia.
Tutawaambia kuhusu ndoa tutawaambia, lakini sasa hivi ningependa zaidi tuongelee kuhusu album na nini na nini. Hayo masuala ya ndoa tushamaliza.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, Marioo, tuambie kuhusiana na unajua tukikutana na wewe tunaiona sura ya Chino pia.
Yeah, of course.
Tusipomzungumzia Chino tutapigwa mawe pia na sisi huko.
Ni kweli, yeah.
Yuko wapi? Mna simu zinaita kama kawaida?
Yeah, yupo. Yeah, yupo. Yupo Wana Man HQ.
Unatabasamu kumzungumzia Chino.
Yeah, anatabasamu kwa sababu anatabasamu kwa sababu namzungumzia kijana wangu.
Ni jinsi gani upendo bado upo ndani?
Yeah.
Yeah.
Namzungumzia mtu ambaye nampenda.
Sure.
Sisi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana na natabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na akina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinavyotokea, endeleeni kuvichukulia kama vinavyotokea. Lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu walipenda ile posti ulioposti ya ngoma ya Chino kama sikosei. Watu walipenda sana wakasema Marioo ameclear kila kitu, ameamua kuposti hii kitu kwa maana still bado ana upendo na mdogo wake, ana upendo na rafiki yake, kijana wake pia ambaye amemsababisha mpaka hivi leo watu wengi wanamfahamu.
Yeah.
Wengi wamekuwa proud na ile kitu, lakini pia kuna wale wanafiki ambao baada ya kuona, watanisamee ila nimewaita wanafiki, baada ya kuona kile kitu wakaanza kusema mbona kama kuna unafiki kati unaendelea.
Yeah.
For the first time kulikuwa kuna baadhi ya misunderstanding kati ya hawa wawili, watu wakawa wanasema bora iendelee kutokuwa na umoja ili mradi Chino aendelee kuwa juu na Marioo mziki wake uendelee kusikika zaidi, kwa sababu tunapotengeneza mabifu ndipo mziki wa mtu unakuwa ama mtu anakuwa kwa namna moja au nyingine. Labda uizungumzie hii.
Of course combination yetu sisi sote kwa pamoja, tukiwa na Chino, tukiwa na Jaiva, hata tukitokea hivi kwenye stage hakuna msanii ambaye hakuwahi kuogopa, kila mtu anaogopa.
Yeah, that's true.
Yes, kwa hivyo katika issue kama hiyo lazima kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Kwa hiyo kwa sababu watu wachache sana wanaweza kaipenda hiyo. Watu wengi ambao tunafanya nao biashara moja wanaweza wakaichukulia tofauti. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinatokea.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia leo, pengine sija kuongea popote. Mimi ni mtu mgumu sana kuamini kwamba mtu fulani mbaya au mtu fulani ananichukia bila ya sababu. Kwa sababu mimi naamini vitu vingi ninavyofanya ni vitu ambavyo vinawapendeza watu wengi, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika ili tuhakikishe tu kwamba huyu kumbe kweli ni mbaya, huyu kweli yuko hivi na hivi na hivi, ili tuweze kupita kwenye njia ambayo tunaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hili tumefanikiwa kuwatambua wabaya wako wapi, au huyu nani, au kwenye nafasi yake anaichukuliaje hili hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunawachora tu. Lakini kikubwa mimi nafurahi nikiona mafanikio ya Jaiva, nikiona Chino anafanikiwa, Stance, kwa sababu ndio lengo letu.
Okay. Okay.
Unajua chochote kinachotokea, chochote Chino ambacho anakipata sasa hivi ni cha kwake, au hata kama ilipitia kwangu mimi ni riziki yake, Mungu ameipitisha kwangu mimi.
Yeah, ni kweli.
Na chochote ambacho mimi nilikitoa kwa ajili yake kama kweli kipo, basi hiko kitu ni cha kwake na ni haki yake. Mungu ametumia tu njia yangu mimi kufanya kukipitisha. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea vitu vingi ambavyo sio vizuri kwenye upande huo. Lakini kikubwa si ni familia, ni kijana wangu, Nampenda na napenda anavyoendelea kukimbiza kama kawaida. Na kimsingi mimi nilipokuwa nauliza hapa nilikuwa nacheka kwa sababu sasa hivi story tena imebadilika. Mkiniuliza mnaniuliza kuhusu Chino na nini na nini na vijana wangu wengine. Yaani huo ni ukuaji mkubwa sana.